Jitoe wewe tu, wewe, kwa namna ambavyo unataka Mungu akuweke viwango vingine. Lakini kama utalizika hapo hapo, maana utakuwa ni wa hapo hapo. Lakini lazima ujue kwamba ni silaha ambayo inakutoa, inakushindia vita, na ni silaha ambayo inakuweka sehemu nyingine. Usiache nyuma. Sikiliza shida iliyopo leo. Niseme nisiseme? Wala waimbaji mpo? Ukajikuta mmoja ni mgongaji, si ndio? Anaiweka mbele za Mungu siku zote, anaomba kila siku, anaomba kila siku. Sasa kila wimbo unapoingia, labda mnaenda kurekodi, ukienda pale kwenye vyombo anaimba yeye, kaleka sauti ndio kanakubalika. Waimbaji wote, yani yeye ndio anabaki anajiona tu yeye, yani kwa ina maana yeye ndio ana sauti kutuzidi sasa sisi sote. Sasa ni nini? Ni nini? Mwalimu anajitahidi kuwapanga ili na nyinyi muingie kwenye mstari. Inashindikana, atasema bwana, ingia pale usipoteze muda. Mnaanza, mwalimu anapendelea. Kumbe hamna. Kuna namna ambavyo hata yeye amejiweka mbele za nani? Za Mungu. Usifikiri kwamba ni kuchomoka tu. Hapana. Kwa lazima ujue siri hizi. Lazima ufahamu kwamba umeingia mahali ambapo panahitajika. Lazima ujue uegemee wapi vile unavyovihitaji katika maisha yako ya wokovu. Usema amen. Ili vifanyike ndani ya maisha yako, lazima ujue. Leo wachungaji nao huku kwetu sisi tunahitaji na sisi upako, si ndio? Upako. Na mimi niwe nafanya hivi, muujiza unafanyaje? Nikigusa mtu anafanyaje? Badala ya kumwomba Mungu wanaenda kutafuta mafuta ya upako. Anarahisisha. Yaani anaona muda wa kuutoa kwa ajili ya kumwomba Mungu, anaona nitakawia, si ndio? Nataka watu wawe wengi, anaenda kununua mafuta. Na mimi niwe na upako. Unapotea. Na mimi nataka niseme watumishi, tusipotee. Haleluya. Tumwombe Mungu, amesema atasikia. Haleluya. Atakutoa hatua hii kwenda hatua nyingine kwa wakati wake. Sema amen. Usifanye haraka ukapoteza hata ule mwelekeo ambao Mungu ameuweka kwa ajili yako. Unajua wana wa Israeli walipelekwa utumwani kwa sababu gani? Unajua? Bwana Yesu asifiwe. Walimwacha Mungu. Naona umenyosha mkono. Sawa. Haleluya. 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 Yeah. Sawa. Wengine? Haleluya. Walipelekwa Misri kule, ilikuwa ni agano lile la Mungu na Ibrahimu. Haleluya. Mungu alisema na Ibrahimu, kampa mtihani. Wakachinjwa pale, wakawekwa wanyama pale ili awalinde.
Lakini matokeo yake alipatwa na nini? Na usingizi. Akapitiwa mwenyewe. Akasema uzao utapelekwa wapi? Utumwani. Kwa lazima ujue unapoendelea kwenda nje na yale ambayo Mungu anataka ufae, lazima uelewe tu kwamba unaweza ukasababisha hata ahadi yako isogee wapi? Mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kanisa tunahitaji tumwombe Mungu, tumtegemee Mungu. Kila hatua ambayo unahitaji iwe katika maisha yako, lazima umwambie Mungu, lazima umwombe Mungu, lazima uiachie mwili wako huo ujitese. Usiache tu mwili ukaendelea kunemeka. Siku moja huu mwili utakukana. Kwa hitaji Mungu awe pamoja na wewe siku zote. Sema amen. Ili maisha yako yaendelee kuwa matakatifu, ili maisha yako yaendelee upya kila siku, lazima uliheshimu neno la Mungu, lazima uendelee kumwomba nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatua hizi mbili ambazo siku ya leo nimependa uzijue. Mungu anahitaji kuyaona haya yakitendeka katika maisha yetu ya wokovu. Mungu anahitaji kuona haya yakitembea katika maisha yetu ya wokovu. Na Mungu ataendelea kuwa karibu na sisi. Lakini kama tutaacha kumwomba, atakuwa mbali na sisi. Lakini kama tutaendelea kuliheshimu neno lake, Mungu ataendelea kuwa pamoja na sisi. Haleluya. Lakini kama tutaendelea kuishi bila kuegemea katika haya, tutajikuta tunaendelea kuwa vile vile. Hakutakuwa na badiliko lolote. Lakini kama tutaishi kwa kutegemea haya mambo mawili, yapo mengine, lakini mimi leo nasema na wewe katika haya, ujue kwamba ni sehemu ya maisha yako ya wokovu uliyoyaamini. Sema amen. Tutaweza kumuona Mungu. Atatukuta tuna nguvu yake na unyakuo wake. Watakaonyakuliwa ni watakao kuwa na nguvu ya kimungu ndani mwao. Haleluya. Haleluya. Kama hatutaweza kuwa na uhusiano na Mungu, hatuwezi kunyakuliwa hata siku moja. Kwa sababu tukitoa mfano kama sumaku, huwa kuna mawasiliano na msumari. Mfano ukiweka, hata kama umeweka kwenye mchanga, ukiweka hivi sumaku ile, kuna ule uhusiano, mvutano lazima Ule msumari utafanyaje? Utanyenyuka. Kwa ndivyo ambavyo hata sisi tunatakiwa tuwe na nguvu ya kiroho ndani mwetu. Sema amen. Ya kimungu ndani mwetu. Tumwombe Mungu awe msaada kwetu, nguvu iwe ndani mwetu. Baada ya hapo tutamuona. Sema amen. Mengine nafikiri tutaendelea kufundisha huko, lakini haya ni sehemu ambayo Mungu amependa leo tuendelee kuwa nayo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ili tuweze kuishi maisha matakatifu na ili tuweze kuishi maisha ya upya wetu, lazima tumwombe Mungu, lazima tuishi kwa kulisikia neno la nani? La Mungu. Naomba niishie hapa. Amen. Labda kwa mawili haya pale ambapo takuwa labda nimekuacha, mara nyingi huwa na sisi sote tuna walimu hapa, taendelea kusaidiana. Karibu pale ambapo takuwa kunielewa. Haleluya. Haleluya. Basi nami nitafurahi kama utakuwa umenielewa. Naomba tumshukuru Mungu kwa neno. Baada hapo nitawahitaji wale wote ambao ni wa hapa Chibelela na wale ambao watakuwa ni wameombewa kwenye mkutano wako hapa ni wagonjwa, tuwaweke mikononi mwa Mungu ili Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi, ili Mungu aendelee kuwatia nguvu, ili muendelee kusimama katika neno lake na ili mtangaze ukuu wa Mungu. Haleluya. Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo.